Wakuu wa usalama na wadau wengine katika maeneo yanayoshuhudia mashambulizi ya ugaidi wametakiwa kutumia njia za kisasa za teknolojia kupambana na makundi ya kigaidi. Kamishna wa eneo hilo John Otieno amesema kundi hilo la wanamgambo wa Al-Shabaab linahitaji kukabiliwa kwa njia za kiteknolojia. Akizungumza baada ya kufungua kikao kilichoandaliwa na Kituo cha Kitaifa cha Kupambana na Ugaidi, mikakati iliyotumiwa kukabiliana na ugaidi iliweza kuelezwa, huku Otieno akitoa tahadhari kuwa mashambulizi ya kigaidi huenda yakaongezeka wakati huu wa mvua nyingi.
Shida zenu ilikuwa gani? Ama ni nini changamoto zenu?
Al-Shabaab attacks are targeted attacks. They are intelligence-led attacks. And they attack security personnel, they attack government workers, they attack teachers, and at certain points they also attack the civilians. Now you look at the trend of attacks. They are not the normal attacks that they use to put IEDs on the roads and any vehicle that passes is hit. The IEDs that they use now are remote controlled.
The enemy, the violent extremists, will always try to propagate a lot of misinformation and disinformation and half-truths. And therefore, we need to partner, all of us, with you, so that our people in the communities out there actually get the correct information. So we encourage you, and you know we have worked with you in the past, so that we are able to read from the same script, so that the enemy does not get any opportunity that they may exploit.